Fahamu Mtakatifu Fransiska Cabrini, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Kila ifikapo Disemba 22 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransiska Cabrini, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Fransiska alizaliwa tarehe ya 15 mwezi Julai mwaka 1850 akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 13. Wazazi wake Agustino na Stella walikuwa wakulima. Baba yake alimtaka kuwa mwalimu, hivyo alipelekwa kusoma katika shule ya bweni iliyoendeshwa na masista. Baada ya kumaliza masomo yake, alifiwa na wazazi wake wote wawili. Fransiska alikuwa na hamu ya kuwa mtawa na misionari pia, na hivyo akiwa na umri wa miaka 13 aliomba kujiunga na shirika la masista wa Moyo Mtakatifu kule Aluna. Masista hawa ndio waliokuwa wamemfundisha shuleni, kwa hiyo walijua kuwa afya yake ni dhaifu, hawakumpokea. Alipojaribu kuingia shirika jingine alikataliwa mara ya pili. Basi aliamua kutumia elimu yake akishirikiana na paroko wake kufundisha dini, kuwatembelea wagonjwa, kuwasaidia watu masikini na kufundisha shuleni. Alipokuwa na umri wa miaka 24, aliombwa na msaidizi wa jimbo la Codogno, Antonio Serati, kuhudumia katika nyumba ya mayatima. Ingawa hakupenda kazi hiyo, akakubali kuifanya muda wa wiki mbili, lakini akabaki hapo kwa miaka 6 akisaidiana na walezi wengine. Fransiska alitaka kubadili nyumba hii pamoja na walezi wake iwe mwanzo wa shirika la kitawa, lakini mlezi mkuu alimchukia Fransiska na kuupinga mpango wake. Hata hivyo, Fransiska aliendelea kushirikiana vizuri na walezi wengine 7 ambao wao nao walitaka kumtumikia Mungu katika nchi za misioni. Mwaka 1877 kwa kibali cha Askofu Domenico Gelmini wakaendeleza ile nyumba ikawa shirika la kitawa na wote wakaweka nadhiri zao za kwanza za kitawa. Lakini askofu aliamua nyumba hii ya mayatima ifungwe. Akamwambia Fransiska ajaribu kuunda shirika la wamisionari mahali pengine. Fransiska pamoja na wenzake walikodisha nyumba iwe konventi ya kwanza ya shirika jipya, nalo likaitwa Shirika la Masista wa Misionari wa Moyo Mtakatifu, ambao kazi yao kuu ilikuwa kuwalea Kikristo wasichana. Wakafungua shule kwa ajili yao. Changamoto na vizuizi vilijaa pande zote, lakini hata hivyo shirika likakuwa haraka na Fransiska akachaguliwa kuwa mama mkuu wa kwanza kwa sababu ya vipawa vyake vya uongozi, usimamizi na uwezo wake wa kusoma tabia za watu. Alipoenda Roma mwaka 1887 kwa lengo la kutafuta ruhusa rasmi ya kuwepo kwa shirika lake, watu wengi walijaribu kumkatisha tamaa, lakini alikaza moyo na kusonga mbele. Akafungua nyumba mbili mjini Roma. Moja ilikuwa shule kwa wasichana, nyingine ilikuwa nyumba ya watoto waishio katika mazingira magumu. Mwaka uliofuata, wakuu wa kanisa walimpa kibali rasmi cha kutambulika kwa shirika lake. Sister Fransiska alitaka kutuma masista wakafanye kazi ya umisionari China, lakini akashauriwa na Papa mwenyewe kuwatuma masista waende Marekani kufanya kazi za kitume katika wahamiaji wa Kiitalia. Fransiska akiwa na umri wa miaka 39 alikwenda Marekani na kundi la masista mnamo tarehe 31 mwezi Machi mwaka 1889, akateremkia New York ambako wakati ule kulikuwa na wahamiaji wa Kiitalia walikuwa 50,000.
Shida kubwa aliyoikabili mara moja ilikuwa kwamba mwanamke mfadhili alikuwa amevunja ahadi yake ya kumtayarishia Sister Fransiska na wenzake nyumba. Hivyo watoto walimngojea kwa wingi na huko nyumba na shule vikakosekana. Hatimaye nyumba nyingine ilipatikana, lakini ilikuwa katika hali mbaya sana, ikijaa chawa na viroboto. Askofu wa New York akamshauri arudi Italia, lakini Fransiska akakataa. Akamtafuta yule mwanamke mfadhili, wakashauriana naye na nyumba ya masista ikafunguliwa. Tangu siku ile, Sister Fransiska alijitolea kabisa, akijishughulisha kwa kila namna. Mwaka 1891 akafungua hospitali ya Columbus jijini Chicago, ambayo hadi mwaka 1895 ilitambuliwa kama hospitali ya taifa. Alifungua pia nyumba 67 katika nchi za Ufaransa, Uhispania, Uingereza na Amerika ambazo ni shule, vituo vya watoto yatima, hospitali na kadhalika. Aliwahimiza masista wenzake kusali sana na tena kila wakati na zaidi sana bila kukoma, mkiomba roho ya sala. Akili zetu zizame katika sala na katika kile tu ambacho Mungu anataka. Amini tu na utaona miujiza. Muujiza wa kweli ulionekana pale chakula alichokuwa anagawiwa maskini kilipoongezeka. Alipokufa, shirika lake lilikuwa na masista 4,000, watoto 5,000, na hivyo walikuwa wanafundishwa katika shule na nyumba za mayatima, na wagonjwa aliwatunza katika hospitali zake walikuwa wengi mno. Alipambana na changamoto za kila namna, majaribu na maumivu. Daima alikuwa safarini akivuka bahari zaidi ya mara 30. Hata hivyo, hakuchoka kamwe. Alikuwa na upendo mkubwa kwa Mungu na kwa watu, hasa kwa watoto na wagonjwa. Alifariki ghafla mnamo tarehe 22 mwezi Disemba mwaka 1917 akiwa na umri wa miaka 67. Alitangazwa mtumishi wa Mungu tarehe ya 3 mwezi Oktoba mnamo mwaka 1933. Akatangazwa mwenye heri tarehe ya 13 mwezi Novemba mwaka 1938 na hatimaye akatajwa kuwa mtakatifu tarehe ya 7 mwezi Julai mwaka 1946, akiwa ni raia wa kwanza wa nchi ya Marekani kupewa heshima hiyo kubwa na kanisa. Naam, mwanafamilia na mtazamaji wa Injili ya Furaha Online TV, yapo mengi ya kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Fransiska Cabrini, lakini mambo makuu mawili. La kwanza, upendo wa kujitoa kwa wahitaji. Mtakatifu Fransiska Cabrini alijitoa maisha yake kuwahudumia wahamiaji hasa kutoka Italia kwenda Marekani waliokuwa wakikabili changamoto za kiuchumi, kijamii na kiroho. Alianzisha mashirika, shule, hospitali na nyumba za malezi ili kuwasaidia wahamiaji kupata msaada wa kiroho na kimwili. Jambo la pili, ujasiri na imani thabiti mbele ya changamoto. Licha ya changamoto nyingi kama afya yake dhaifu na upinzani kutoka kwa watu wa mamlaka wakati wa kazi yake ya kimisionari, Fransiska Cabrini aliendelea kushikilia imani yake na dhamira ya kuwatumikia wengine. Maisha ya Mtakatifu Fransiska Cabrini yanatufundisha thamani ya huduma kwa wengine na uaminifu kwa Mungu katika kutekeleza wito wetu. Mtakatifu Fransiska Cabrini, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.